Kabisa. Lakini unapokuwa nje wewe uwe mfano, ni mama mwenye heshima zako. Nimeweka kitandani kabisa. Sasa na wenzangu huko tunyoshe mkono tulioacha kama Yesu amefufuka kitandani. Mama Ngoe mwenzangu, asante kuniunga mkono. Yaani siku Yesu anafufuka hakukumbuka sanda, alichopuka chwa. Hakuna cha kukunja sanda wala nini, kila mtu kivyake. Sanda kivyake, Yesu kivyake, ndivyo tunavyoamka hata sasa hivi. Pamoja na makeup na nini, lakini kitanda shuka lilivyofunuliwa asubuhi kama Yesu amefufuka hivyo hivyo. Wengine hapa watoto wenu mabeseni mpaka sasa hivi tunapiga picha yako uvunguni na madasu. Tukienda tukapekua hivi tunakutana na beseni. Eta ameficha sasa na yeye hana karufu, kumbe kanatoka gamo humu. Kwa hiyo kumbe yale madasu ya watoto tuwe tunayatoa. Tunaweka wapi? Tusaidie kwenye swimming pool au? Asante sana. Tuwe tunafua. Sawa jamani. Tujitahidi, nyinyi bado ni wadogo, mfue nguo za baba zenu. Na vijana wenu wa sasa hivi ni watu wa mtandaoni, wanaangalia mtandaoni. Sasa turekebishe hapo ili tusifeli. Asante sana Mama Lea, Mungu akubariki. Mwenzako huyo hapa anakufukuzia rafiki yangu. Na mwenye kurekebisha amefanya nini? Amerekebisha. Mwanangu, uende ukafanye hivyo. Ukijitunza wewe ni sifa kwa mume wako. Usiende ukajiachaniza. Kuna mavazi ya wanawake walioolewa na kuna mavazi ya watafutaji. Sawa? Nesi utamjua kwa mavazi yake, polisi utamjua kwa mavazi yake, mwanajeshi naye ana vazi lake. Sasa wewe ni mama umeolewa, mstai mume wako kwa kuvaa nguo za heshima. Mnapokuwa chumbani kuwa malaya kabisa, lakini unapokuwa nje wewe uwe mfano, ni mama mwenye heshima zake. Safi mama. Ehe. Kuna wengine hapa toka walivyotikisa, usiende kutikisa kiberiti kwa mume wako. Kila kikushika kitaenda kwetu. Shetani ana masikio. Usiseme hata siku hii. Sema yani ukifika unasema ndio nimefika. Hatoki mtu. Yaani hata shetani apate taarifa kwamba hatoki. Usiunatisha nitaenda kwetu. Kuna wengine hapa wenzetu toka walivyotisha kaondoka kaenda. Wanasubiri simu zipigwe kwamba rudi, mpaka leo hajawahi kupigiwa simu. Usitoke, ukitoka wengine wanaingia. Usiachie. Baada ya hapo, Mungu akubariki sana. Tutaendelea kufundishana na tunaamini sisi kanisani kwetu hakuna binti ameolewa bila kufundwa. Kwa hiyo kila tutakapokuwa tunaozesha tukifunda binti, tutakuwa tunakutafuta huko uje. Ujitahidi kulipia. Mungu akubariki. Baada ya hapo twende sasa kwa ajili ya zawadi.